Bakari Nondo ana goli mbili. Si umenielewa vizuri? Ana goli ni bora kuliko namna ambavyo Julio alikuwa amejipanga. Kilichotokea haamini macho yake. Na mimi nimpongeze sana Julio kwa kugundua kwamba Young Africans kuna mchezaji mjanja mjanja, lakini huyo huyo mchezaji mjanja mjanja ndo amekwenda kufunga goli bora la msimu.
Kutoka Kigoma, mchezo umetamatika katika dimba hapa Lake Tanganyika na mchezo umenyanyua bendera ya Young Africans kwa ushindi wa bao 2-0 dhidi ya timu ya Julio ya Jamhuri Kihwelo kukalishwa dhidi ya wekundu dhidi ya Young Africans. Tupo na Captain Kizinga hapa kwa ajili ya kujadili dakika 90 ambazo zimetokea ndani ya kiwanja. Captain, upo vizuri?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, asante Mungu kwa alama tatu katika uwanja mgumu.
Lake Tanganyika.
Lake Tanganyika huu ni uwanja mgumu. Hatuna budi kusema asante Mungu kwa zawadi ya alama tatu dhidi ya Mashujaa. Tunashukuru sana. Tuwapongeze sana wachezaji wetu, tuwapongeze sana technical bench kwa namna ambavyo wamejitoa. Lakini niwapongeze sana nyuki wa Kitanganyika, nyuki kutoka Kigoma, Waha. Yaani ukisikia mashabiki wanaitwa nyuki, ni mashabiki kutoka Kigoma. Fans of Young Africans, nyuki kutoka Kigoma. Kwa nini wanaitwa nyuki? Kwa sababu zile sauti zinavyolia, mlio wa nyuki, ni wazi kabisa wameipokea vizuri timu yao na wameshangilia kwa fujo, wameshangilia kwa nguvu mno. Unasikia uwanja ni mlio wa nyuki. Uwanja ulikuwa umetapika mashabiki wa Young Africans, Watanganyika wa Kigoma, Waha wa Kigoma, wakopesha vyombo wote. Tumefurahia na tumekusanyika katika uwanja wa Lake Tanganyika kuishangilia Young Africans. Asante Mungu.
Sio kwamba timu yao ni Mashujaa.
Hapana, Young Africans inapofika sehemu yoyote, mapenzi hayajifichi. Mapokezi yalikuwa ni makubwa, na hata vivilabu vingine vinajua kwamba huyu mtu ambaye anakuwa amekuja ana watu wao, mapenzi hayajifichi. Ya, tunajua Mashujaa ni timu yetu ya nyumbani, lakini Young Africans kwanza, Mashujaa baadaye. Ya, hiyo iko hivyo.
Tumezishuhudia dakika 90 ambazo Young Africans alikuwa ana uwezo mkubwa wa kuamua matokeo hata katika kipindi cha kwanza tu, lakini haikuwa hivyo mpaka kipindi cha pili, dakika za mwisho Young Africans kupitia kwa Bakari Nondo Mwamnyeto ndo anajihakikishia kuchukua alama zote tatu mara baada ya kufunga goli la pili. Leo Young Africans alikuwa dhaifu kwa kiwango gani kushindwa kujihakikishia alama tatu mapema zaidi?
Kwanza sio dhaifu, lazima tukubali kwamba mpira ni mchezo wa makosa, lakini pia vile vile mpira unahitaji nafasi na wakati. Kuna wakati unaweza ukatengeneza nafasi nyingi usipate goli, lakini unaweza kuona goli limepatikana la pili dakika ya ngapi? Dakika ya mwisho kabisa. Ndio football jinsi ilivyo. Lakini tosha kusema kwamba Bakari Nondo ni bora kuliko Ino Luemba.
Ah, Captain.
Narudia tena, Bakari Nondo Mwamnyeto itoshe kusema ni bora kuliko Ino Luemba.
Wao wanakusikia bwana.
Ino Luemba tangu amefika pale Simba na goli ngapi?
Hajaambulia chochote.
Ana assist ngapi? Bakari Nondo ana goli mbili. Si umenielewa vizuri? Ana goli ni bora kuliko Ino Luemba. Tafuta mwingine. Si umenielewa? Ni bora kuliko Ino Luemba. Bakari Nondo leo hii anadhihirisha kwamba yeye ni beki wa namna gani. Na tulisema Bakari Nondo tusamee wana Yanga. Mashabiki tuliomba msamaha, tulikuwa tuna maana. Mimi kwenda kuzungumza na Bakari kumuomba radhi na kumwambia bwana, yale yaliyopita yamepita. Nilikuwa na akili kwa sababu najua Bakari ndani yake kuna nini. Anatoka nyuma kule kabisa kwenye eneo kabisa la ulinzi, anakwenda mbele, anajua anything inaweza ikatokea pale. Anakwenda anapusha, anafunga goli. Bakari Nondo, tusamee kwa yale yaliyotokea. Mashabiki tulikukwaza, tusamee. Leo hii unaendelea kudhihirisha ubora wako.
Hii Captain Kizinga inaashiria nini kuelekea kwenye michezo minne ambayo imesalia?
Tumeshazungumza wana Yanga kwamba kila mchezo kwetu ni vita. Kila mchezo kwetu ni vita. Namna ambavyo Julio alikuwa amejipanga, kilichotokea haamini macho yake. Na mimi nimpongeze sana Julio kwa kugundua kwamba Young Africans kuna mchezaji mjanja mjanja, lakini huyo huyo mchezaji mjanja mjanja ndo amekwenda kufunga goli bora la msimu. Goli unachukua mali kutoka ukanda wa Gaza unaipeleka mashariki mwa kusini mwa Afrika.
Mudathir Yahya.
Mudathir Yahya basi. Yaani President Harris, President of Young Africans amekaa jukwani pale, alafu simu asipigiwe.
La hasha.
Moja kati ya bao zuri.
Sana bao la msimu lile. Na tuwaambie bodi ya ligi, usipokulifanya kuwa bao la msimu tutagombana.
Captain, vipi la Clatous Chota Chama?
Ah, bwana wewe unaruka msamba angani, alafu kwenye sare unaruka msamba angani, alafu unashuka chini bado unataka tuzo.
Mpaka Ferdinand limemfikia
Ah, wale si machawa tu, wewe mwanadada yule si chawa. Eh? Yaani unamkabidhi fisi bucha, analiacha. Eh? Mimi mwenyewe ungeniambia bana Elio huyu hapa, tuonyeshe goli. Wewe nafikiri ningemuonyesha goli la nani? Eh? Mimi mwenyewe ningemuonyesha vitu, ningemwambia bana kuna mtu tulimpa chuma 5 hapa, angalia hii hapa. Eh, kwa hiyo tuweze kusema kwamba kiukweli kabisa tunawapongeza wachezaji wetu. Fanya kazi kubwa sana. Allan Okello leo alikuwa anatoka na bao, kuna namna fulani hivi. Yes, Mudathir Yahya basi aliingia ndani ya 18 pale, angeichota kidogo hivi, mimi nilikuwa saizi hapa wali nazi. Allan Okello ya bana Allan Okello alikuwa anafunga lile goli lile. Lakini tuseme anyway haikuwa bahati yake. Mchezaji bora wa mwezi huyu haikuwa bahati yake.
kwa mwezi uliopita. Au mpaka na mwezi huu tayari ushatabiri
Tuzo imetoka juzi. Kwa hiyo tunaendelea tu kwamba ni mchezaji bora wa mwezi. Ya, mchezaji bora wa mwezi. Mei ni mchezaji bora wa mwezi Mei. Anaitafuta sasa tuzo nyingine sasa. Na naamini atakwenda kuchukua tuzo nyingi sana. She, kuna vitu vya kufikiria kwenye akili yako. Allan Okello anachukua tuzo ngapi sasa hii ya mwezi?
ya pili mfululizo.
Ya pili mfululizo anachukua. Alafu unatuletea mchezaji from nowhere amezeeka. Sasa hivi mpira unahitaji vijana. Yaani kijana yupo Allan Okello under 17 ambaye hamjui hata mwanamke. Wewe unataka uende ukachukue tuzo mbele yake. Sikukosea heshima mpira. Tuambie wewe hapo ulipo kwenye maisha yako. Ni lini Simba tangu imeanza ligi hii hapa msimu huu hapa, ni lini Simba ameichukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwa mchezaji? Hao wachezaji mnaowavisha ukubwa, tuambie ni mchezaji gani wa Simba ambaye tangu ligi imeanza amechukua mchezaji bora wa mwezi? Kuna nyakati wachambuzi wazungumze ukweli. Leo hii mimi nimesikitishwa kuona mpaka wachambuzi wakubwa wanajaribu kufanya uhalifu kwenye vipaji vyao na taaluma zao walizosomea. Hivi she, wewe unakuja kuambia watu kwamba Chama anahitaji alitakiwa alistahili kupata tuzo? Kweli serious? Yaani mtu mwenye goli 5 akachukua tuzo mbele ya mtu mwenye goli 9? Kweli? Serious? Haya, hizo man of the match unazosema Chama amechukua 5. Okello kuna man of the match moja amedhulumiwa dhidi ya Dodoma Jiji, tunafungwa sisi goli 3. Allan Okello amefunga goli 2. Maana ya man of the match ni nini? Ni mchezaji bora kwenye mchezo ule. Yeye ndo amefunga goli 2 kuliko wachezaji wote. Alistahili kupata man of the match. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anatakiwa kupata man of the match hata kama timu yake imefungwa. Nataka tuwakumbushe tu wanaotoa man of the match, kuna vitu wanatakiwa wavifanye kuacha mapenzi. Sio, unanielewa? Nataka nikurudishe pale kwenye mechi moja ya Simba alicheza na Azam pale New Amani. Azam full time mpaka mpira unakwisha amefungwa, si ndio? Man of the match wa ile mechi alienda kuwa Pinpin Camara wa Simba. Lakini Pinpin Camara Azam hakupiga shoot on target hata hii mpaka mechi inakwisha dakika 90. Shoot on target hata moja Azam hakupiga kwa Simba. Lakini goalkeeper wa Simba ndo akawa man. Unaweza ukaona ni msiba kiasi gani. Yaani wewe ni goalkeeper alafu hakuna shambulizi lolote lililokuja kwako la hatari, unakuwa mchezaji bora wa mwezi. Wa nani? Man of the match. Kwa lazima tuwaambie ukweli. Kuna namna wanatakiwa wafanye kuhakikisha kwamba kila mtu anapata stahiki zake. Wanayanga tumefurahi, tunasema kwamba mchezo umemalizika, tunajiandaa sasa na mchezo dhidi ya Fountain Gate pale mjini Arusha. Ni mechi kweli kweli. Wanayanga lazima tupambane. Kila mchezo kwetu ni vita.
Prince Dube haikuwa siku nzuri kwake kwa dakika 90 za leo dhidi ya Mashujaa.
Ya, ni kweli. Na mimi nimwambie Prince Dube, bado utaendelea kuwa mshambuliaji hatari, japokuwa unapata nafasi bado hujafunga goli. Mimi naamini kufunga napo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Endelea kupambana unapokuwa umepata nafasi kutoka kwa mwalimu. Endelea kupambana. Endelea kupambana utapata, sababu kuna nafasi amepata akashindwa kufunga. Lakini pia vile vile mwalimu aendelee tu kuwatumia. Lakini tumeona Depu dakika za mwisho kuna nguvu kubwa ameifanya. Nilitamani kuona mwalimu pengine angemweka Depu dakika za kuanzia hata kwenye 70, umeelewa? Hata kwenye dakika ya 65 70 angemweka Depu, kuna kitu angetuonyesha. Ya, kuna kitu angetuonyesha kwa sababu tayari Dube kuna namna ambavyo inampotea. Kuna namna magoli yanampotea. Ya.
Captain Kizinga, kuna swala ambalo liliibua taswira tofauti. Baraka ni mtu wa karibu sana kwako pale kwenye kijiwe cha Makumbusho stendi. Baraka ni moja kati ya shabiki wa Young Africans ambaye alikutana na dhahma ya lungu la kamati ya masaa 72 mara baada ya kuzuiwa kushiriki katika mchezo kwa kipindi cha miezi mitatu, yani kujumuika katika michezo ambayo iko chini ya bodi ya ligi pamoja na TFF. Hii ilikuwa imekaaje? Na kwa upande wa Baraka anasema ameonewa. Kwa upande wako Captain Kizinga, akiwa ni mtu wako wa karibu, unalizungumzia vipi?
Kwanza mimi siungi hoja swala la vitendo vya ambavyo sio vizuri kwenye mpira. Mashabiki kuna namna tunatakiwa kufuata sheria na taratibu. Umeelewa? Mamlaka kuna nyakati tunatakiwa tuziheshimu. Sawa? Baraka alifanya makosa pamoja na Fumau Mshairi, na niwapongeze kwa sababu walikiri kosa, japokuwa bodi ya ligi wamewaweka kwenye kategori ambayo sio yao, kwamba kwenye mchezo dhidi ya Namungo na ikiwa sio mchezo huo. Yes, ni namna ambavyo bodi ya ligi watu wao wanaofikisha taarifa hawakufikisha kwenye mchezo husika au mchezo sahihi. Anyway, yote kwa yote, mimi niseme kitu kimoja. Bodi ya ligi adhabu walioitoa kwa mashabiki Baraka na Fumau Mshairi, tayari sisi kama mashabiki na nikiwa kama nahodha wa mashabiki tayari tumezungumza, kuna namna tunataka kwenda kukata rufaa. Hii adhabu waliopewa sio sahihi, sio sahihi. Hatukatai kupewa adhabu shabiki kwa lengo la kutaka wengine wasifanye, lakini tunachokifanya sisi ni kuhakikisha tunakwenda kukata rufaa. Rufaa tutakayokata ni kwa sababu moja, bodi ya ligi kamati ya saa 72 kwenye hukumu zao mara nyingi kuna sehemu huwa wanatoa onyo, si ndio? Kwa nini usitoe onyo kuwapa hawa mashabiki? Kwanza umeshasema wana tiketi, wameingia wakiwa na tiketi ya shilingi 20,000. Wewe unaweza ukaniambia pale kwenye uwanja wa KMC kuna sehemu ngapi za viingilio? Si sehemu mbili. Kuna VIP A na VIP B, au unaweza ukasema VIP, unaweza ukasema mzunguko na VIP. Basi hata Young Africans kwenye kutangaza viingilio huwa wanasema hivyo. Sasa shilingi 20,000 inagusa kote A na B, si ndio? Japokuwa wao walikoingilia walitaka wavuke, wamefanya makosa, lakini ulitakiwa wewe kuwapa onyo kali ili wasiweze kurudia, kwa lengo la kuendelea, kwa lengo la kuendelea kulinda uchumi wa Young Africans. Kwa mimi naweza nikasema kwa adhabu waliowapa Baraka pamoja na Fumau ni adhabu ambayo wanakwenda kuharibu uchumi wa Young Africans. Young Africans kwenye miezi mitatu anakosa kiasi gani cha fedha kutoka kwa Baraka na Fumau Mshairi? Sio, umeelewa? Kwenye michezo ya Young Africans anakosa kiasi gani cha fedha kutoka kwa Baraka na Fumau Mshairi? Kwa nini usiwape onyo kama unavyotoa onyo? Lakini vile vile bodi ya ligi, kamati ya saa 72 hawaitendei haki nchi yetu, hawaitendei haki mpira wa nchi yetu. Lazima tuambie, na mimi nikuombe kipande hichi kama kilivyo peleka, lazima tuwaeleze ukweli. Leo hii unapomhukumu Baraka Yanga hadharani, watu si wamejua kwamba Baraka Yanga kuna namna amekosea, sawa? Shabiki mwingine hatarudia. Ulimhukumu mtu mmoja tunamuita Mbosso kutoka Young Africans, mmoja kati ya watu ambao wako kwenye technical bench, ukamfungia mwaka mzima kwa sababu alifanya makosa, kila mtu ameona, si ndio? Kwa nini kiongozi kutoka Simba Swedi Nkwabi amefanya makosa, amepiga watu katika uwanja wa Lake Tanganyika, mpaka sasa hivi adhabu hakuna? Kwa nini? Tukisema nyinyi bodi ya ligi mnapendelea, mpo kwa ajili ya kuitetea Simba, tutakuwa tumewaonea, tutakuwa tumewaonea. Nenda kawaambie, ili uwe mtu wa kweli na haki, lazima usimamie kila sehemu ili pande zingine zijifunze. Mimi naamini kama adhabu ya Swedi Nkwabi ingetangazwa hadharani kwamba huyu kijana, huyu kiongozi wa Simba amefanya makosa kusababisha vurugu. Kwanza, taratibu za mpira wa nchi yetu haziruhusu mtu kuingia na kinywaji uwanjani, si ndio? Yeye kaingia na chupa ya maji, kwa nini? Ina maana ameingia na silaha uwanjani na kwenda kuadhibu watu, kwenda kutumia chupa ile kuwapiga watu. Kwa hiyo ni makosa makubwa aliyafanya Swedi Nkwabi. Tunachosikitika wa Tanzania ni kwamba mpaka sasa hivi hakuna adhabu yoyote, japo tunasikia maneno amefungiwa kimya kimya. Unapomfungia mtu kimya kimya, maana yake nini? Wale wote ambao waliona ugomvi umetokea pale Kigoma Halafu hawasikia adhabu yoyote. Ni wazi kabisa wewe unaharibu mpira wetu. Kwa lazima tuambie bodi ya ligi kwa kitendo cha kutokumpa adhabu wa Tanzania wakajua Swedi Nkwabi kwa alichokifanya mkoa wa Kigoma ni moja kwa moja kabisa nyinyi mnaishi kwa kuwapendelea wao. Lakini niwaambie uchumi wa Young Africans uko sehemu nyingi pamoja na gate collection. Kumfungia Baraka Yanga, kumfungia na Fumau Mshairi, kuna 20,000 20,000 nyingi za Young Africans mmezifungia. Kwa hiyo msitumike kama sehemu ya kuharibu uchumi wa timu yetu. Mimi naamini mmeharibu uchumi wa Young Africans.
Shukrani sana Captain.
Asante sana.